Harmonize ameachia ngoma yake mpya akiwa na MARIOO, Disconnect. Huu ni mwendelezo wa kolabo ya pamoja. Unafahamu kazi ya kwanza ilikuwa ni Naogopa, MARIOO akimpa kolabo Harmonize, lakini pia kazi ya pili wakawa pamoja kwenye Far Away. Right now Harmonize ameachia kazi yake Disconnect ama Piano, S2kizzy akiproduce. So niko ofisini hapa na ndugu zangu, kila mmoja yuko busy na kazi, nikasema kidogo tuzungumze, lakini pia tutaangalia sana sana ile series au kile ambacho Harmonize na MARIOO wanakifanya kuanzia Naogopa mpaka Disconnect. Wanaonaje ule muunganiko wa Harmonize na MARIOO, series yao ikoje, combo kwa ujumla wanaizungumziaje? Naamini watu wengi pia wamependa kile ambacho kinafanyika, so nitaongea na ndugu zangu hapa pia tupate kujua wana mitazamo gani. Mwana Arsenal mwenzangu huyo hapa. Gunners forever.
Yeah, sure. Umeona uzi mpya?
Inakuwaje? Uzi wenyewe.
Yeah, sure kabisa, uzi mkali. Naamini yule ni moja kati ya uzi ambao na mimi sitaukosa msimu huu. Yeah.
Vipi kombe Jumapili pale? Twabeba au tunamwachia City?
Kiuhalisia ni asilimia kubwa City ana nafasi kubwa ya kuchukua, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Huwezi jua, labda West Ham anaweza akamkazia, then Arsenal tukashinda dhidi ya Everton, licha kuwa Everton na yeye ana rekodi nzuri kwenye hizi game za mwisho, so na yeye anajitetea katika hali ya kutokuwa kwenye hatari zaidi kwa sababu alikatwa points nyingi kutokana na sheria zao. Kwa hiyo kwa kifupi ni game nzuri na hapo ndipo utamu wa EPL ulipo.
Au sio? Kwa hiyo tuseme Manchester City tunapa 80%.
Yeah, sure.
Sisi 20. Kwa hiyo hizi 20 hizi kwenye mpira sasa.
Ni kwenye mpira.
Kiuhalisia 80 za kipara. So tumeona Harmonize akiachia kazi yake mpya akiwa na MARIOO, Disconnect, piano fulani hivi la kibabe.
Sure.
So nataka uniambie hii series ya Harmonize na MARIOO, kuanzia Naogopa tukaona kwenye Far Away na leo kwenye Disconnect, unaizungumziaje? Kombo yao unaionaje? Pengine unatamani kuona wakifanya hivi kwa siku zijazo?
Kwanza wote wawili ni wasanii wakubwa Tanzania. Manake wamekutana wasanii ambao wanaiwakilisha Tanzania kwenye muziki kama A-list artist kutoka Tanzania. Kwa hiyo na unaamini siku yoyote wakikutana Harmonize na MARIOO kwenye kazi yoyote ile, lazima itakuwa level ya ukubwa wao kutokana na wao wenyewe tayari washakuwa wasanii wakubwa kwa kazi personal walizozifanya, lakini pia kwa kazi ambazo wameshirikishwa, wameshirikiana, ni wasanii wakubwa. Kwa combination ya MARIOO pamoja na Harmonize hakuna ubishi, ni moja kati ya kombo bora kati ya kombo zilizo nyingi ambazo zimewahi kufanyika kwa wasanii tofauti tofauti Tanzania. Ukiangalia kwenye mapokezi ya ngoma yao ya kwanza Naogopa, jinsi ambavyo ilifanikiwa kwenye mapokezi mtaani, lakini pia hata kwenye digital platforms, namba ambavyo zinazungumza, unaona kabisa ni ukubwa walionao, lakini pia talent ambayo imekutana na kutengeneza kitu kimoja ambacho kusema ukweli ni moja kati ya wasanii ambao tunajivunia kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa MARIOO na Harmonize kukutana kufanya kazi pamoja na kuwa na mwendelezo mzuri ni kitu ambacho kinatokana na ubora walionao wao wenyewe kama wasanii, lakini pia talent iliyomo ndani kwa wasanii wao wenyewe. So ni mwendelezo mzuri wameufanya, na ninatamani hata siku moja kuja kuona wanatoa album ya pamoja, kwa sababu naamini itauza zaidi kuliko wakafanya kuliko kazi zao moja moja, kwa sababu ya nguvu kubwa walionayo wote wawili.
So ukipewa nafasi ngoma yao mpya Disconnect uipe alama kati ya alama 10, unaipa alama ngapi?
Ukilinganisha na kazi zote tatu, Naogopa, Away pamoja na Disconnect,
Yenyewe kwanza, yenyewe kama yenyewe, kwa sababu ndio kitu kipya, yenyewe kama yenyewe, tunaipa alama ngapi kati ya 10?
mimi binafsi naweza nikaipa alama 6 kwa sababu mimi napenda zaidi muziki ambao unaweza ukaonesha talent kubwa iliyomo ndani ya msanii kama Naogopa. Kila mmoja aliweza kuonesha ufundi kwenye uandishi, ufundi kwenye kuimba. Kwa hiyo ukilinganisha na kazi zao zingine, Hii hapa Disconnect natoa alama 6. Sio kwamba ni kazi mbovu au mbaya kushinda zingine, lakini ni kwa sababu napenda waoneshe talent, ufundi mkubwa kwenye kazi zao wanazozifanya. Hii amapiano tunajua ni muziki ambao umekuja na ume take over, lakini ufundi unaweza sio mkubwa sana, ila wakaonesha talent walionayo. Ila 6 ndo naipa alama.
Sawa, Egon amewapa 6. Ngoja niame kwa ndugu yangu huku bwana. Huyu ndio mpinzani kwa sasa. Huyu ni mpinzani wangu kwa sababu huyu jamaa Manchester City.
Yeah.
Na hawa jamaa Jumapili wanasema wanachukua kombe.
Nani kakwambia?
Tumewapa 80% kwa sababu mna nafasi. Mpo nafasi ya kwanza pale. So kombe lenu.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu kila mtu ana game moja moja. Ikitokea sisi tumepoteza, nyie mtachukua. Yeah, bado nafasi naweza kusema bado nusu nusu, ni tusubiri.
Kweli?
Yeah.
Au kama vile tu ndo wanchora.
No, nawaheshimu sana kile ambacho mnakifanya na sijajua West Ham watakuja na mbinu gani. Yeah.
Tuendelee basi na mada yetu, ngoma mpya Disconnect ya Harmonize na Marioo ni mwendelezo wa kile ambacho kimeanza kwenye Naogopa. Far Away wakaja hapo wameachia kazi mpya Piano, S2kizzy akiproduce. Ngoma kali sana. Watu wengi wamezungumza ile series ya Harmonize na Marioo, kombo yao, kila mmoja akiongea la kwake. Wewe kama mdau vile vile wa burudani, so far hiki ambacho kinaendelea kati ya Marioo na Harmonize unakichukuaje?
Rapper Drake kipindi ambacho alikuwa anaifanya tour yake ya kimuziki inaitwa It's All Bra Tour hivi karibuni, kipindi hata haya masuala ya diss track hayajaanza kutokea, beef zake na kina Rick Ross, kina Kendrick Lamar, alisema kuwa wao yupo comfortable sana kufanya collaborations na wasanii ambao anapenda kujirudia nao kama 21 Savage kwa sababu ya combo same to Rick Ross ni watu ambao amekuwa akishirikiana nao sana. Anasema anakuwa ana feel comfortable zaidi kufanya nao kazi kwa jinsi ambavyo wanakuwa wanaelewana. So nikirudi kwenye swali lako, mwendelezo kati ya Marioo na Harmonize kwenye hizi collaborations, nitakwambia katika engo mbili. Engo ya kwanza ni namna ambavyo wao wenyewe wanaelewana, yaani kwamba kila mmoja ana feel mwenzake, yaani mimi nakuaminia au unaniaminia, uwezo unazungumza, so kuna chemistry tayari. Alafu kitu cha pili, engo ya pili, mapokezi ya mashabiki. Mashabiki wanaenjoy zaidi kile ambacho wanakipata kutokea kwa wasanii husika, na hii ni kutokana na kile ambacho wanakuwa wanakideliver. So uwezo wa wasanii, chemistry yao, lakini kile ambacho wanakuwa wanakitoa na mapokezi ya mashabiki inawapa nguvu zaidi ya kwamba tunaweza tukafanya more and more. Tumekuwa tukiexperience hili kwa wasanii mbalimbali hasa wa nje na kwa ndani imekuwa ni kwa uchache, licha kuwa kwa waimbaji ndio chache zaidi, yani kama hivi ambavyo kwa sasa hivi tunaona kina Harmonize, sijui Marioo, Alikiba, ama ambavyo tumekuwa tukiona Rayvanny na Diamondplatnumz na wasanii wengine. Kwa wasanii wa rap hiki ni kitu ambacho ni easy kabisa kuona mwendelezo wa collab fulani. For instance, nikutajia kwenye industry ya muziki kwa Marekani, tumeona kuna wasanii wamekuwa wakitoa kazi nyingi sana ushirikiano. Maybe kwa sasa hivi hatujaona collab za mfululizo Tyga pamoja na Chris Brown, lakini miaka ya zamani, miaka zaidi ya 5 tulikuwa tunaona zikitoka mixtape, album, utaona Tyga amehusu na kazi zote zilikuwa zikitoka kati ya Tyga na Chris Brown, unaona kabisa hii hapa ni hit. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wamekwisha kukubaliana, yani uwezo unazungumza na namna ambavyo chemistry yao walionayo, wanaamini kabisa kile ambapo wanakutana ilikuwa ni kitu, na ndicho ambacho tunakiona pia kwa Marioo na Harmonize. So kuja kwa hii kazi mimi sikushtushwa, lakini nilikuwa natamani tu kufahamu, je, kwa mara hii ya tatu ilikuwa ni kazi ya mapiano. Tumekwisha kuwazoea kwenye sound ya Bongo Flava na Zouk, kila mmoja akionyesha maridadi wake akizungumzia mapenzi. Je, huku kwenye amapiano ambako mtu unaweza kuimba vitu vingi, yani kwamba hautuweki kwenye cup moja upande wa ushairi, ni namna gani unaweza kusound kwa mwenzako? Harmonize ana uwezo mkubwa sana kwenye sound ya muziki wa mapiano, same to Marioo. Na kitu kikubwa kwa Marioo ni mtu ambaye hatumii nguvu kubwa sana upande wa ushairi na hata kujikamua sana kwenye sound za muziki wa mapiano. Maneno machache, beat tamu, maneno fulani hivi mafupi afu matamu yanaeleweka na kufanya kazi kwa hit. So ni kitu positive ambacho nimeweza kukiexperience kwenye Disconnect kuanzia title, sound, and hii kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kumuona Harmonize anadondoka kwenye beat ya S2kizzy. So ilikuwa ni maswali mengi sana nilikuwa najiuliza, hii kazi ilikuwa ni ya Marioo kaichukua Harmonize ama imekuwaje? Kwa sababu Marioo ndo tumekwisha kuzoea mara nyingi sana kufanya kazi na S2kizzy, lakini unaona kwa sasa hivi Harmonize kaachana producers wake ambao tumekwisha kuzoea. Na mimi siku zote huwa naamini ili msanii aweze kufanya vizuri unatafuta test za producers tofauti tofauti. So Naamini ni kazi ambayo itaenda makilomita zaidi. Yeah.
Wakati Naogopa inatoka, watu walipongeza sana na ikawa ni miongoni mwa ngoma kubwa kwa mwaka ule. Fawe ilipotoka tukasema hebu tuone hii itafanya nini, itakwenda kuzidi ukubwa wa Naogopa, lakini tunaona haikuwa hivyo. Disconnect imetoka bado ndio mpya kabisa. Unaonaje, inaweza pengine kuja kuchukua ufalme wa Naogopa?
Unajua mimi nitakujibu kihivi. Mimi huwa sipendi mpaka kazi nisikize mitaani ama kazi nione nakimbiza kwenye streams. Kazi ikinivutia mimi, kwangu tayari naifanya kuwa hit kwa sababu nitakuwa nao kwenye simu, nitaisikiza nyumbani ama simu yote ambayo nakuwa nina utulivu nahitaji kusikia muziki, nitafanya hivyo. Kazi ya kwanza Naogopa ilikuwa ni hit. Ilikuwa ni mwaka 2022 kama sikosei, si ndio? Ilikuwa ni kazi nzuri kwa sababu ulikuwa ni upya, yani masikioni mwa watu walikuwa wanaipata chemistry ya wasanii wawili ambao kila mmoja na uwezo wake. Na unajua kitu kikushtukiza, and like tuseme leo labda leo tuone kuna collab kati ya Zuchu na Nandy, unaona lazima utatamani hiyo kitu.
Kuna hamu ya kununua yani.
So ni kitu ambacho kilitokea natural. And kazi ya pili ilienda kwenye msukumo like kwa wasanii wenyewe. Kazi ya kwanza tumeitoa imeenda makilomita. So hii hapa pia inabidi tufanye makubwa zaidi. And that's why unaweza kuona kila mmoja alivyoonyesha uwezo wake kwenye ushairi na hata uimbaji. Yaani ukaongeza hiki, kafanya hiki, ukaenda hapa. Unaona kama Harmonize kapanda, kashuka, ni kuhakikisha kwamba kazi ni heavy. Same kwenye sound ya mapiano. Yeah, unaona kabisa like wanafanya kitu wanaamini sisi kwa uwezo wetu tunatoa kitu, sio kwamba tunabahatisha. So ni ngumu mimi kufanya comparison like Naogopa sijui kafuata hiyo nini Away na hii ya sasa hivi kwamba ipi inaweza kuwa ni kali zaidi ya nyenzake. Kwa sababu can you believe it, mimi kazi ambayo nimeikubali ushirikiano wa wasanii hao wawili Away mpaka sasa hivi nao kwenye playlist na huwa naisikiza sana. Huwa naweza nikasema ipiti wiki naisikiza kuliko Naogopa, licha kwamba Naogopa ilikuwa ni kazi kali na merge yake ilikuwa ni kubwa. Ndo kama nilivyokuambia, huwa napenda kuwa na mi kazi nikifia basi kwangu inakuwa ni hit tayari. Yeah. So hata Disconnect tunaipa muda japokuwa ina muda mchache, lakini nenda makilometers.
Nimekuona mara nyingi ukisikiliza na unapenda kile kijichorus cha Disconnect. Nini kimekuvutia? Maana unaikubali sana ile sehemu.
Amapiano unajua siku zote waga inabebwa na sound. Yeah. Sound ikiwa tamu. Ni mziki fulani hivi ambao producer unampa 70% and msanii wa muziki tunakupa 30% kwa kutupa tu maneno machache ambayo yanaeleweka kabisa. Licha kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye kazi mimi nimeona kama ina miss, ikiwemo like intro ya beat, nilikuwa natamani kama kuna vionjo fulani hivi vingesikika ni beat kwa tamu, so imeanza kwa kupoa. And baada ya verse ya kwanza MARIOO, ile beat kutulia, like wameipa nafasi sana, yani gap kubwa sana, afu Harmonize kaja kudondoka kwenye time ambayo ni kama kaanza ile unajua zile yo yo na nini, umeona. Alafu pia nilikuwa natamani tungepata verse ya tatu. Hii ni kazi ambayo ina verse mbili tu. Kazi zote za wasanii hawa, hiki ndicho ambacho wamekuwa wakifanya. So sound ya mapiano kwenye ngoma za wasanii wa Bongo Flava ambacho huwa wanakifanya ni kazi ambayo unaishambulia, yani mwanzo mpaka mwisho. So hii wameweza kuifanya kwenye kisau zaidi, like beat kuipa nafasi, wasanii pia kujipa nafasi. And I wish hata kuna vitu fulani wangeongeza kama maneno fulani tu ya kufanya kazi kwa tamu kwenye verse ya tatu, huyu akiimba hiki na huyu akiongeza hiki MARIOO na nini kwenye kama dialogue hivi. Yeah.
Sawa, huu ni mtazamo wa ndugu.
Ngoja niulize kuhusu rank. Au mimi rank si nimesikia jamaa mwezi.
Okay, sawa.
Yeah. So kwenye rank
Kwenye 10 unaipa ngapi Disconnect?
kwenye 10 ninaipa 8 ya 10. So nilikuwa natamani tu ningepata verse ya tatu, lakini pia nilikuwa natamani hizo masuala ya intro kujitambulisha tambulisha na nini wangetoa. Yaani nitaka tu yeah, tayari.
Sawa, huu ni mtazamo wa bwana Mzimu Giant. Maganga vipi? Shwari. Unaangalia nini hapo?
Mimi niko naangalia. Hebu ngoja.
Unaangalia nini? Ngoja kwanza, unaangalia nini?
Naangalia mwanangu Matias walichupa hapa hivi. Niko IG hapa mara moja.
Sawa. Naogopa, Away na Disconnect. Ipi ni ngoma yako pendwa? Ukiambiwa chague moja.
Na moja hii Disconnect nimependa biti lake, yani lina vibe fulani hivi hadi kichwa natikisa, au sio?
Wewe na mdundo.
Yeah, mimi napenda mdundo tu, yale maneno hapana.
Hao waongei sana ma videographer yetu, kwa hiyo kidogo mtanisamee. Wizi, una edit nini hapo?
Hapa kuna vitu kadhaa hapa niko naviweka sawa.
Sawa, sasa wewe katika hii series ya MARIOO na Harmonize, ukipewa nafasi ya kuzipanga hizi ngoma tatu, kuanzia Naogopa, Away na Disconnect, ipi itakuwa ya kwanza mpaka ya tatu?
Ngoma ya kwanza ni ile nani, Naogopa. Ngoma kali sana ile.
Hiyo namba moja.
Namba 1. Ngoma ya pili ni Disconnect. Far Away kidogo haijanivutia.
Kwa Away ya tatu.
So unajua mimi kidogo niko local. Sasa Far Away Kiingereza Far Away, mnamsoma mambo yangu wewe. Kwa hiyo nimechukua local afu nimekuja piano. Inafuata Far Away.
Sawa, maoni ya ndugu yangu hapa Mark Wiz. Sasa namaliza na bwana Chris hapa. Kama kawa, nadhani umesikiliza ndugu zetu wakitoa mitazamo yao. So kwa kile ambacho kinaendelea hii series, mimi na anasimama wala sikai.
Unataka ukae hapa? Unatosha.
Series ya bwana MARIOO na Harmonize, tukianzia kwenye Naogopa, Away mpaka Disconnect. Kama mdau, nadhani pia hizo ngoma umezichambua sana, umefuatilia, take yako ni ipi?
Kwanza unataka kufahamu MARIOO na Harmonize ni wasanii ambao wana talent kubwa sana, ushaelewa. Mbali na kuwa katika orodha ya A-list ama kwenye ile A-list ya wasanii wote hapa Tanzania, lakini ni wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na talent kubwa sana. Ni ngumu sana kwa wasanii wenye talent tena wa kuimba wakawa na chemistry kama iliyopo kati ya MARIOO na Harmonize. Kumbuka Darasa na Ben Pol, chemistry yao nimekuwa nasema mara nyingi sana hapa, ni wasanii ambao leo hii wakifanya kazi unaona kabisa kwamba wimbo lazima utakuwa mkali tu, kwa sababu imetokea wana talent, lakini wana bahati pia ya kuwa na hiyo chemistry. Chemistry sometimes inasemaga waga inakuja kama bahati tu, huwa haitengenezwi, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri, ndio hicho ambacho kinaonekana pia kwa MARIOO na Harmonize. So ukianzia kwenye series tangu wamefanya Naogopa, unakumbuka kipindi Naogopa inatoka, mimi sio wimbo ambao niliuelewa mapema sana. Nakumbuka nilikuwa nakwambia, lakini mara nyingi wanasema ukiona wimbo hauja kuingia haraka, unakuingia taratibu taratibu, wimbo huu unakuja kufanya vizuri sana. Na ndio hicho ambacho kilikuja kutokea kwenye Naogopa. Nakumbuka ni wimbo ambao siku ya kwanza nimeusikiliza nikasema hebu kwanza nahitaji nisikilize tena, nisikilize tena, lakini baadaye kadri siku unavyozidi kwenda unaona utamu wa wimbo unazidi kuongezeka. Ukaja kwenye Away, si ndio? Away unakumbuka, Away ni my favorite kabisa. Mimi nakumbuka umetoka nikaudownload mapema sana ukawa kwenye playlist yangu na nini, mara nyingi nausikiliza. Lakini pia wamekuja tena kukutana sasa hivi kwenye Disconnect, wamefanya kitu kingine kizuri sana, ila ni aina tofauti ya muziki, tofauti na Away pamoja na Naogopa. Hii ni amapiano. Mimi sio shabiki mzuri sana wa mapiano, lakini kitu ambacho kinanifurahisha kwa MARIOO na Harmonize hapa Tanzania, MARIOO anaweza kusema ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kufanya mapiano. Alianza Damian Soul, Mapopo, and then akaja MARIOO, Mama Amina ile pale. Baada ya hapo kukaongezeka wasanii wengi sana kwa wanafanya mapiano. Harmonize naye akiwa miongoni mwao. Lakini kitu ambacho ninakipenda kutoka kwa Harmonize na MARIOO wakiwa wanafanya muziki huu wa mapiano, wanajaribu kuleta ile nguvu yao ya uandishi ambao wanakuwa nao kwenye miziki mingine, kuleta pia kwenye amapiano, kwa sababu asilimia kubwa ya hata amapiano za South Africa wenyewe huoni wakiimba sana, wakiandika sana na vitu kama hivyo, unaelewa? Wengi unakuta ni maneno machache, mdundo, basi na vimelodi vya hapa na pale. Lakini ukiangalia amapiano ambazo MARIOO amefanya mwenyewe ama kushirikisha watu, unakuta anawekeza sana kwenye kutengeneza melody nzuri, kuweka uandishi pia. Hii ni kama anafanya kitu cha kwake tofauti. The same as Harmonize, amapiano zake zote ambazo amefanya za kwake na za kushirikisha pia, unaona kuna uandishi unatumika sana, lakini pia melody. Hasa wamekutana wote wawili kwenye Disconnect, wamefanya kitu kile kile, ingawa humo hawajaandika kiivo, lakini kuna vitu fulani ambavyo wamevitengeneza humu ndani vimefanya ngoma hii imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni miongoni mwa chemistry chache sana za game yetu ya Bongo Flava ambazo zimewahi kutokea. Kwa sababu kama nilivyosema, sio kila wenye talent wakikutana wanaweza kutengeneza ngoma kali. Inawezekana wasanii mkawa mna talent na ni mbaya sana ikiwa wasanii wote mna talent kubwa, kutengeneza ngoma kali tena waimbaji huwa haiwi kitu rahisi. It's easy kwa rappers ambao nafahamu ni kila mtu aandike verse lake nini, achane, atembee na flow na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kuimba huku kidogo kunahitaji vitu vingi, melody, sio tu kuandika. Unaweza kaandika sana lakini ngoma isiwe kali. Kwa hiyo nafikiri MARIOO na Harmonize kiukweli toka wameanza kufanya Naogopa, Away pamoja na Disconnect, wameprove hiyo kwamba kuna chemistry ambayo inaonekana kwamba wakikutana wawili wanaweza kutengeneza kitu kizuri sana.
Unadhani, unaona pengine wakiendelea kutoa kazi pamoja kwa hiki ambacho umekizungumza?
Nilimsikia S2Kizzy alizungumza nadhani kama wiki sijui nafikiri kwenye moja ya interview zake, akasema ana ngoma za Harmonize na Marioo. Hakusema ngoma ya, ngoma za. Unaelewa eh? So kwa maana za kushirikiana. So nafikiri hii Disconnect ni moja ya hizo project ambazo zimetoka. Na ufahamu tayari Marioo amemshirikisha, wameshirikiana na Harmonize kwenye Naogopa, lakini pia Away, si ndio? Wametoa sasa hivi Disconnect, si ndio? So kama S2Kizzy kasema kuna ngoma zingine na aliongea kabla hajatoka Disconnect. So nafikiri naona kuna huo mwendelezo kwa sababu pia ya hiyo kitu ya kuelewana. Ingekuwa wanatoa ngoma haziendi, sidhani kama wangeendelea kufanya. Ila wana sababu hiyo ya kuendelea kushirikiana kwa sababu tayari wamepata hiyo bahati ya kuwa na chemistry, ya wakikutana basi unaona wanatengeneza kitu kizuri.
Kuna kipindi kwenye burudani nyumbani hapa tulishuhudia kuvutana ama ushindano kati ya Enjoy na Sumu wakati ule, huku Alikiba, huku Mondi na Jux. Unaelewa eh? Nadhani wiki ile uliona mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye burudani. Baada ya Simba kuachia KOMASAVA, Harmonize akatangaza kuachia ngoma yake mpya akiwa na Marioo, imetoka. Pengine watu nadhani sasa hivi labda Harmonize ameachia Disconnect kuja kuleta ushindani kwenye KOMASAVA, kuvutana kwenye muziki kibiashara na vitu kama hivyo. Unadhani pengine iko hivyo au unaichukuaje hii?
Kwa mtu ambaye atawaza hivyo yuko sahihi pia, kwa sababu mwisho wa siku tufahamu hii ni biashara, si ndio? Na unavyowataja Diamond na Harmonize kwa muda mrefu sana toka Harmonize ametoka Wasafi kuanza kujitegemea na nini, amekuwa akionyesha kwamba like anafanya muziki lakini ni kwa ajili ya career yake, ila yupo pia kushindana kibiashara, na sio mbaya wala sio kitu kibaya kuona mwenzao ametoa kazi na yeye kutoa kazi pia. Twendeni sokoni tukashindane, mwenye nguvu na mashabiki wengi aliyefanya kazi nzuri basi ndo atakayeshinda. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hivyo, inaweza nikaiona hivyo pia kwa sababu ya KOMASAVA ya mapiano na ni ngoma kali sana. Nilikuwa naongea siku nikasema ni ngoma ambayo naiona ikienda international kabisa, au sio? Harmonize ana plan kutoa albamu yake tarehe 25 mwezi huu. So angeweza kusema labda akatanguliza ngoma nyingine ambayo sio ya mapiano, lakini anaangalia pia sasa hivi mashabiki zake labda hajawapa muziki wa aina hiyo, na upande wa pili kwa Diamond tayari kuna huo muziki umetoka, so kwa nini asiachie mapiano? So inaweza kawa pia sometimes ni sawa, ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya pia kuendelea kuilinda biashara yake, kwa sababu tayari anajua ana mashabiki ambao ni wanamtegemea, wanaumia pia nao wakiona upande fulani wana ngoma, upande huu ule mwingine wa Diamond wana ngoma tena anafanya vizuri, afu kwao kupo kimya, au sio? Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo kwa watu ambao wanadhani hivyo. Hata mimi ukiniuliza naweza nikakwambia hivyo, inawezekana ni kweli kwamba jamaa kaamua kuachia kwa sababu biashara pia lazima uhakikishe kwamba una maintain ile pesa ya ushindani. Yeah.
Kwa mfano wewe ni muokozi, wale waokoaji kwenye majanga ya moto. Unafika sehemu kuna nyumba mbili zinawaka moto. Nyumba moja ndani yupo KOMASAVA, nyumba ya pili ipo Disconnect. Unaambiwa chagua wa kumuokoa mmoja ili asiteketee na moto. Utamuokoa nani kati ya KOMASAVA na Disconnect?
Sitamuokoa yoyote kwa sababu jambo la kwanza, mimi sio shabiki wa watu.
Utaacha wote wafe?
Yaani mbali na ule binadamu. Maana hapo sasa katika level ya binadamu, ukisema ulete binadamu hautaki kumuokoa yoyote kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi, au sio? Kwa hiyo nikija kwenye level sasa ya muziki, mimi ni shabiki wa nyimbo, sio wasanii. Na mimi napenda nyimbo nzuri. Msanii akifanya wimbo huu naweza nikaupenda, mwingine nisiupende, au sio? Kwa hiyo mimi mtu akiniuliza labda unampenda msanii gani, sina msanii ninayempenda wala sina mshabiki, I mean sina msanii ambaye ninamshabikia. Nawapenda wote, lakini sina msanii ambaye namshabikia, ila nashabikia kazi zao, nyimbo zao. Kwa hiyo sitamuokoa yoyote kiukweli, kwa sababu hapo sasa ubinadamu unafanya kazi, sio masuala tena ya nani anafanya muziki, sio anafanya vitu gani, ni ubinadamu tu. Kwa hiyo yeah, kama haiwezekani bora waache wote.
Sawa. La mwisho, kati ya 10 unaipa ngapi Disconnect?
Disconnect. Well, Disconnect ni wimbo mkali, na ukisema naupa ngapi in terms of hiyo kurate na nini, naweza nikasema naupatia 7 hapo, kwa sababu pia ya muda, anahitaji muda. Ni wimbo ambao umetoka hivi karibuni, so yeah, unahitaji muda pia tuone utafanyaje vizuri kiasi gani, lakini so far ni wimbo mkali sana, kwa sababu huwezi ukasema tu wimbo uko 100% uko sawa. Kuna mapungufu pia ya kibinadamu yanatokea, au sio, ambayo inaweza kufanywa na producer ama wasanii pia. Kwa hiyo hizo tatu naweka kama doubts kidogo, tuone itafika wapi, lakini naamini Disconnect ni miongoni mwa ngoma ambayo itafanya vizuri sana kwa sababu ya ni wimbo mkali, lakini pia wasanii wenyewe wana nguvu, wana mashabiki, and I believe unaweza ukafika mahali pakubwa.
Sawa, hayo ni maoni ya ndugu zangu bwana. Nilisema leo niongee nao pate kujua wao wanazungumziaje huu mwendelezo wa Marioo na Harmonize kuanzia Naogopa, Away mpaka Disconnect. Nadhani umesikiliza wote. Egon hapa ametoa maoni yake, Jacob vile vile, Emma ndugu yangu na Chris vile vile pia alizungumza machache kile ambacho nimewauliza. Lakini pia wewe nafasi unayo ya kutuambia unaonaje huu mwendelezo wa Harmonize na Marioo kuanzia Naogopa, Away na Disconnect. Ungetamani waendelee kuachia kazi za pamoja? Tuachie mtazamo wako. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.